La Magharibi mwa Kenya na taifa zima linaomboleza kifo cha ghafla cha kiongozi wa Maendeleo Democratic Party Joseph Hamisi Mukanda. Mukanda ni mwanasiasa mashuhuri ambaye amekuwa na nguvu kubwa katika eneo la Magharibi mwa Kenya. Akithibitisha habari hizo za kusikitisha, katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Beatrice Inyangala alifichua kwamba kakake alifariki baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Huku akichapisha habari hizo za kusikitisha kwenye akaunti yake ya Twitter, PS alifichua kuwa kakake Hamisi Mukanda alifariki baada ya gari alilokuwa akisafiria kuhusika katika ajali mbaya. Hata hivyo, hakufichua maelezo ya ajali hiyo. Nikinukuu, "Leo ninaomboleza kwa masikitiko makubwa kifo cha kaka yangu katika ajali ya barabarani. Mbinguni na duniani daima utakuwa mwanafamilia Joseph Hamisi Mukanda," Inyangala alitweet. Kiboko wa wengi katika seneti Boni Khalwale pia aliomboleza mwanasiasa huyo aliyefariki kama comrade, ndugu ambaye ameacha nyayo zisizofutika katika jamii. Nazidi kunukuu, "Nimefadhaishwa na kuhuzunishwa sana kujua kuhusu kifo cha Hamisi Mukanda, rafiki mwenzetu wa kisiasa na kaka kutoka kwa familia yetu kubwa ya Batsotso. Anaacha alama za miguu zisizofutika kwenye hatima ya kijamii na kisiasa ya jumuiya yetu. Fare thee well Mwanaweru. Khalwale. Hii hapa ni akaunti ya Boni Khalwale akiweza kuchapisha hivi: "I'm truly troubled and saddened to learn of the death of Hamisi Mukanda, a friend, political comrade and brother from our larger Batsotso family. He is leaving indelible footprints on the socio-political destiny of our community. Fare thee well Mwanaweru." Nasi kama wanasimulizi tunamwombea Mola ailaze roho yake pahala pema peponi na awape familia na marafiki subra. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.